Ile 16.
Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Wala hamtatimiza. Mwili unatamani, sikufiche. Hakuna mtakatifu yoyote ambaye mwili wake hauna tamaa, bali unafishwa ukiwa na Roho Mtakatifu, unafishwa, zile tamaa zinauawa na Roho Mtakatifu. Lakini hakuna mtu yoyote mwili usiotamani, hamna. Asikudanganye mtu. Na Mungu anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Endelea.
Mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho,
Mwili una ugomvi, unashindana na roho. Mwili unataka ushinde, roho inataka ishinde. Na mwili ukishinda, tutaona matokeo ya mwili ukishinda. Tutaanza na matokeo hayo mwili ukishinda. Endelea.
na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata huwezi kufanya mnayotaka.
Hizi zimepingana. Kuna mahali Paulo anasema kuna jambo naliona ni jema nilifanye, lakini kwa sababu ya ile dhambi ikayo ndani mwangu inanisababisha nisifanye lile ambalo ndilo linalompendeza Mungu. Kwa sababu ya ile dhambi inayokaa ndani ya mwili, unakuta nafanya kile ambacho sikipendi na ninakichukia. Ni sababu ya mwili. Maana mwili, roho hushindana na mwili. Sema amina. Kwa nini tunafundisha, kama unaandika, kwa nini tunafundisha sana habari, mimi sijui. Inawezekana Yesu yuko karibu. Kwa nini tunafundisha sana habari za Roho Mtakatifu? Kwa sababu watu wameshindana na dhambi, wameshindana na mwili. Matokeo mwili ndio umeshinda. Na mwili ukishinda, matokeo yake tuyaone kwanza.
Mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Hapo chini ya sheria ya mwili.
Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Sikiliza, hayo ni matendo, hakusema matunda, maana yale sio matunda mazuri. Matendo ya mwili ni haya ya tatu. Ni mengi zaidi hata kushinda yale matunda ya Roho Mtakatifu.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawata urithi ufalme. Angalia kwamba lipi linalokusumbua, sijui hasira, sijui nini. Mimi nakwambia, sikiliza, sikiliza, sikiliza pendo. Unaweza ukashinda kwenye eneo fulani, lakini eneo fulani ukawa ni dhaifu. Sema amina. Yaani hata ufanye nini, unaweza ukasema nimeshinda kwenye eneo fulani, lakini kwenye eneo fulani ukashindwa kushinda. Ngoja nikwambie, unaweza kushinda kwenye maeneo yote, lakini ukashindwa kwenye kuwahi ibadani. Hapo napo umeshindwa, hujashindwa?
Umeshinda.
Sema amina. Unaweza ukashinda yote, lakini kwenye usingizi ukashindwa kuvumilia kulala. Hapo umeshindwa, hujashindwa? Lakini ukihubiri unasema mimi naweza yote, mimi naweza. Wewe muombe Roho Mtakatifu akusaidie uweze yote. Wewe mwenyewe hutayaweza.
Yeah.
Endelea matunda sasa ya Roho. Tana na huko.
Mstari wa 22.
Bado yalikuwa matokeo, matendo ya mwili. Matendo ya mwili, usipokuwa na Roho Mtakatifu yanatajwa uzushi, sijui nini husuda, sijui nini hasira, sijui nini ulevi. Tuone matunda ya Roho.
Mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Basi tunda la kwa tabia ya kwanza, tuone kwamba unaye Roho Mtakatifu. Tabia ya kwanza, tuone upendo wako kati ya wewe na Mungu ukoje. Achana na upendo wa mimi kukupenda Lea au wewe Joji au nini Jenzi. Ule nikikupenda pasipo Roho Mtakatifu ni unafiki. Maana kila siku nitakuchechia au utachechia. Ndio maana Biblia inasema katika zile amri 10, ni amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Anza na Mungu. Na huyu Mungu ni Roho Mtakatifu. Tunda la kwanza, tabia ya kwanza ya Mungu ni upendo. Tuone upendo unao.
Sema amina. Sema amina. Sasa upendo ni kifungo cha utimilifu. Ukiwa na upendo umefunga, maana ni tabia ya Mungu. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Nisomee ule mstari wa kwanza tu na wa pili basi.
Maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Sikiliza, sikiliza.
Mstari wa pili, tena nijapokuwa na unabii
Wa pili. Sikiliza, japokuwa na unabii moja.
na kujua siri zote na maarifa yote,
Mbili, kujua siri zote za Mungu na maarifa yote.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Nijapokuwa na imani timilifu kama nani? Ibrahimu.
kiasi cha kuweza kuhamisha milima,
Kiasi cha kuambia mlima kule ng'oka, unang'oka unaenda. Je, kama sina hilo hicho kitu?
anasema kama sina upendo si kitu mimi,
Basi. Kama sina upendo si kitu mimi.
si kitu mimi.
Imani timilifu, unabii na kujua siri za Mungu na maarifa. Wengi hapo, na hapo ndipo ambapo shetani amepata wengi kweli. Ninajua siri zote za Mungu, ni kweli, ni vizuri, ni vizuri. Ni vizuri. Lakini Biblia inasema kama huna upendo wewe si kitu. Nikiwa na